Moja ya posti ambayo ameposti Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni moja ya picha safi kabisa ya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Bosi wake huyu ni mtu ambaye anamkubali sana. Yaani Baba Levo kati ya watu ambao anawakubali namba moja yaweza kuwa ni Diamond Platnumz. Lakini hakuishia kuposti picha hiyo, alinakishia na ujumbe mtamu, ujumbe mzuri, ujumbe wa shukrani kwa Diamond Platnumz. Amekuja na kuandika moja ya ujumbe wake safi kabisa. Kumbukwe Baba Levo ni chawa namba moja wa Diamond Platnumz, pia ni bosi wake, yani Diamond ni bosi wa Baba Levo. Lakini ujumbe wenyewe ambao tumependa tuwasogezee, Baba Levo alikuja akaandika moja ya ujumbe mtamu sana ambao umezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Alikuja akasema kwamba Mungu aliniumba, wazazi wangu walinileta duniani. Wewe Diamond ulipewa kazi ya kuhakikisha na kuwa mtu mwenye mafanikio. Asante sana, asante sana Diamond Platnumz. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Baba Levo kuwa Mwenyezi Mungu alimuumba, wazazi wake walimleta duniani, kisha Diamond akapewa kazi moja tu, kazi moja maalum ya kumfanya ayafikie mafanikio, ya kumfanya acheke, tabasamu lionekane nyumbani, hata watoto, yani ukirudi nyumbani watoto watabasamu, wakukimbilie, huyu ndo baba bora. Hiyo ilikuwa ni kazi maalum ya Diamond Platnumz na ameifanya kwa mafanikio makubwa sana. Lakini komenti sasa zimekuwa ni nyingi sana, maoni yamekuwa ni mengi, wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na sisi tukasema hebu acha tupitie komenti hizo baada ya Baba Levo kuposti moja ya picha hiyo na kanakishia na ujumbe huu hapo. Huyu hapa ni Diamond Platnumz mwenyewe alikuja akakomenti akasema kwamba Baba Levo my brother since day one, akaweka emoji za yani ile kofia ya mfalme. Yani siku moja anaamini siku moja nawe utakuwa mfalme. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Bado kazi inaendelea, anaamini kuna ndoto fulani ambazo hajazitimiza Baba Levo. Lakini Baba Levo mwenyewe alikuja akasema, akamtag Diamond Platnumz akasema Mungu akujalie sana ndugu yangu. Nimekuwa mtu mwenye furaha sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa sina uelekeo wowote, naoni natengeneza mpaka uelekeo wa watoto wangu. Yani sasa hivi anatengeneza mpaka uelekeo wa wanaye kuwa watapita hapa, wataelekea huku. Kazi hiyo ni ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja naye akamtag Diamond akasema kwamba wapo vijana wengi sana wanahitaji msaada wako Bigi, wape fursa pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tajiri kama tajiri jamani. Fred Vunjabei akaja akasema kwamba huo unapokea simu usiku. Diamond Platnumz, huo unapokea simu za Baba Levo usiku. Kwa kile kuna moja ya video ambayo Baba Levo alimpigia simu Fred usiku akimwomba pesa siku ya Idi, kama nadhani mlitazama moja ya video hii hapo. Lakini Baba Levo alikuja akamtagi Fred Vunjabei akaweka emoji za kucheka tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona mtu mwenye shukrani namna hii, naona raha mtu mwenye shukrani namna hii, hata unasikia raha kumsaidia. Akaweka emoji za makopakopa akasema I love you it, yani amependa hicho kitu. Yani kuna watu ni wagumu sana kumshukuru mtu aliyemsaidia, yani mpaka atoke duniani tuwe hatupo naye ndo maneno mengi yanaanza kuzungumzwa kuwa huyu ilikuwa hivi na hivi, huyu ilikuwa vile na vile. So huyu hapa amependa hicho kitu cha Baba Levo kufanya kitu kama hichi hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba like hapa kama unamkubali Simba jamani. Da, lakini huyu akaja akasema kwamba ni wakati sahihi wa kumzalia sasa. Wow, hehe. Ni wakati sahihi wa kumzalia we masiala hayo jamani. Lakini huyu hapa akasema blaza forever, akaweka emoji za makopakopa. Huyu akamtagi akamnyoshea mikono. Komenti zimekuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Baba Levo, lakini sisi tumepitia na kudodosa baadhi tu ya komenti ambazo tumezifikia kwa uharaka zaidi. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao nyingi sana, huku komenti zikiwa kama 538, likes ikiwa ni 28,051. Moja ya posti ambayo ameposti Baba Levo Akimshukuru sana Diamond Platnumz. Hebu andika komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane hapo baadaye.